Mtazamaji wa Clouds TV na Clouds Digital, tuko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro kwa maana ya KIA uliopo mkoani Kilimanjaro. Mapokezi ya mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa yanafanyika hapa, na kama unavyoona viongozi mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi tayari wamefika katika uwanja huu kwa ajili ya mapokezi. Tumepata kushuhudia wakuu wa mikoa kadhaa ambao wako hapa. Tumemshuhudia mwenyeji Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, lakini pia tumemshuhudia mkuu wa mkoa wa Tanga. Hao wote tayari wameshafika kwa ajili ya mapokezi. Nikukumbushe tu hayati Edward Ngoyai Lowassa alifariki Februari 10 mwaka huu, na tayari shughuli za kuaga mwili zimefanyika jijini Dar es Salaam. Hatua inayofuata sasa ni hatua ya maziko ambayo inatarajiwa kufanyika katika kijiji cha Ngarashi, kata ya Engutoto, wilaya ya Monduli mkoani Arusha, na safari ndio inatarajia kuanza. Sisi tuko hapa kukuhakikishia kwamba tunakuletea matukio yote, lakini pia tutatangulia kukuonyesha huko barabarani wananchi wamejipangaje kupokea mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Mimi ni Dickson Busagaga.
Juu ya shule za kata, tukilia tujilizi, nenda nasi twafata.
Nenda salama,
Tutakukumbuka Legwenani Edward Ngoyai Lowassa, tutakukumbuka,
kazi ya Mungu haina makosa. Tunashukuru kwa muda tuliokuwa pamoja, umevipiga vita, mwendo umemaliza. Salama, nenda salama. Umeondoka baba wa wengi, ulifanya mengi kwa watu wengi. Daima tutakukumbuka. Salama, salama, lala salama,
Nyota iliangaza kutokea Monduli, kawa usiku ikawa mchana ikawa alfajiri. Siku ya pili akawa mwanasiasa nguli, Edward Ngoyai Lowassa Mmasai, rafiki wa watu wote asiyejua kujidai. Ichita kukumbuka juu ya shule za kata, tukilia tujilizi, nenda nasi twafata.
nenda salama.
Wa Edward Ngoyai Lowassa,
tutakukumbuka Legwenani Edward Ngoyai Lowassa, tutakukumbuka kiongozi wetu, ndugu yetu, baba yetu, rafiki yetu.
waziri mkuu mstaafu, kiongozi ambaye amefanya mambo makubwa, anarudi katika nyumba yake akiwa amelala, lakini bado.
Lala we, mwendo umeumaliza. Salama, salama, safiri salama.
Sauti toka Rama, Raheli akililia, watoto wake maana hawapo tena. Sauti toka Rama, Raheli akililia.
Mtazamaji wa Clouds TV, shughuli ya safari ya kutwa nzima ya leo imehitimishwa hapa nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Mwili wake umewasili hapa majira ya jioni ukitokea jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokewa katika uwanja wa Kilimanjaro, uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro pale KIA, na baadaye kupita barabara kuu ya kuingia jiji la Arusha. Tumeshuhudia maelfu ya wananchi wakiomboleza kando ya barabara, Na baadaye safari ikaelekea Monduli yalipo makazi yake. Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waombolezaji waliofika katika viunga hivi hapa katika kijiji cha Ngarash, kata ya Engutoto wilayani Monduli. Wamezungumza kuhusiana na namna ambavyo wameguswa na msiba huu. Tunaye mwanasiasa mmoja wa wanasiasa nguli katika siasa za Tanzania, Joseph Selasini. Joseph Selasini, upo nyumbani kwa Lowassa hii leo. Ni wazi kabisa wewe pia kama mwanasiasa mwenzako umeguswa na msiba huu.
Kwanza ninashukuru sana kunipa nafasi hii ili niweze na mimi kusema mawili matatu kuhusiana na msiba huu. Huu msiba ni mkubwa na ni msiba ambao umetugusa sote kama Watanzania, kama ulivyoigusa familia na kama ulivyowagusa ndugu, na vile vile sisi watu wa kaskazini ni msiba ambao umetugusa sana, kwa sababu unajua Lowassa ni mmoja kati ya wazee wanasiasa wakongwe wa kanda hii ya kaskazini. Kwa hiyo sio siri ni kwamba tumempoteza kiongozi wetu mwanasiasa mahiri, icon ya kaskazini. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa majonzi makubwa sana.
Kuondoka kwake siasa za Tanzania zitateteleka?
Mimi ninachokiona zitatetereka na inawezekana zikatetereka kwa mwelekeo chanya zaidi, kwa sababu ukiwasikia wanasiasa jinsi wanavyochambua maisha ya Lowassa, kazi zake, mambo ambayo amefanya, utagundua kwamba kuna mahali wanajisikia kujikwaa, kuna mahali wanajisikia kwamba walikosea na sasa inabidi wafanye upya.
Jamii ya Maasai katika kuhakikisha kwamba una muhenzi Laigwanani Edward Lowassa, ng'ombe takribani 96 zimetengwa kwa ajili ya shughuli nzima, yani kuanzia msiba ulipotangazwa hadi siku ya Jumamosi.
Mi naitwa Jackson Teteyo, ni Alaigwana, ni kutoka Simanjiro. Jackson Teteyo, natoka Simanjiro. Na wenzangu hapa ni pamoja, tuko pamoja kama kamati, na sisi kama Malaigwana ni kwa umoja wetu tumeamua kuwaunga mkono wenzetu na familia hii kuhakikisha kwamba kila kitu itakwenda vizuri. Na kwa maana hiyo tumeamua kuchanga ng'ombe isiyopungua 60 kwa ajili ya chakula toka siku ya mwanzo ya msiba huu na mpaka siku ya tarehe 17. Na kwa maana hiyo basi tunaamini pia kwamba hakuna shida yoyote kwa mapokezi ya watu wote watakaokuja.
Kwa mambo mengi tu. Mfano sasa hivi sisi kama jamii wa Kimaasai, kulingana na elimu tumetoa hatua kulingana na mawazo yake mzuri ambao alituelezea vizuri. Pia na mifugo hayo. Kuna kipindi ametupeleka mpaka Uganda, tukaenda kuangalia ng'ombe bora zaidi. Baada ya mwaka zingine akatupeleka mpaka Kenya, tukaenda kuona. Kwa hiyo tuna mabadiliko sasa hivi ya mifugo kuhusiana na ujuzi wake kabisa ambao ametuonyesha kwamba ukifanya 1 2 3 inakusaidia sana. Na kwa kweli tumeona faida yake sana.
Taendelea kukufahamisha mengi zaidi yanayojiri hapa. Bado tupo kwa shughuli ya kesho, kwa maana ya Ijumaa, ambapo kutakuwa na zoezi la waombolezaji kupata nafasi ya kuaga mwili wa hayati Edward Lowassa, lakini pia siku ya Jumamosi kutafanyika mazishi ya kitaifa katika eneo hili yalipo makazi yake. Mimi ni Dickson Busagaga na hii ni Clouds TV.